Shalom watu wa Mungu na habari watu wengine ambao bado hamjamfahamu Mungu. Kwa kifupi tu nilikuwa nataka nielezee mambo mafupi sana juu ya Israeli na mataifa mengine kwenye habari ya vita inayoendelea. Nilitoa unabii mwezi wa 3 mwaka jana kwa sababu Israeli walikuwa wanapiga marufuku Injili na kuwafunga wanaohubiri. Nikasema Israeli itapigwa na Mungu kuanzia kipindi kile ndani ya majira 7. Basi ilikuwa ni mwezi wa 3, ilipofika mwezi wa 10, mimi niliona kama ni ndani ya miaka 7, kumbe ilikuwa ndani ya miezi 7. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 10 ambapo ni miezi 7, ni kweli Hamasi wakaipiga Israeli kwa makombora yale kama 5,000 nafikiri, na wakafanya mauaji. Madhara yake mmeona jinsi taifa la Palestina liliofutiliwa mbali na kunyang'arishwa vibaya. Zaidi ya yote na viongozi wao kuuawa. Bahati mbaya kabisa nimekuwa nikionya mara nyingi kwamba Israeli hata wakose wafanye wamkosee Mungu kiasi gani, wale wanaitwa vipenzi vya Mungu. Kwa hiyo watu wasiojua na wakumbusha, Israeli sio taifa la kuchezea. Ni taifa lililo katika alama ya Mungu kwenye dunia. Yaani hiyo miungu yenu wote mnaojaribu kuitetea na kuipigania, pale Israeli ndio kiboko yao. Sasa hivi karibuni, baada ya kipigo kile kibaya sana ambacho hakikutufurahisha, kimeua mpaka Wakristo wengine pale Palestina. Ingawa uchokozi ulianza na wenyewe wa kuuawa wa Palestina, na huu ndio ujinga mkubwa sana. Ukiwa na viongozi wanaopenda vita, hamko salama. Kwa hiyo kilichotokea, mataifa mengine yakadaka. Nikawaonya taifa la Yemen na wakati mwaka unapinduka kwamba watapata balaa, na balaa wameipata. Hivi sasa balaa wameipata. Wao wamejaribu jaribu tu, lakini balaa wameipata. Haikuishia hapo, wameamua kunyamaza kwa sababu hawawezi. Kishindo cha Israeli kinatisha. Hawawezi. Nilisema hakuna taifa litaweza, hata ya Urusi ambao mnaisifia haitaweza mpaka tarehe na saa ya taifa la Israeli kuchapwa fimbo na Mungu, ndio mataifa yataruhusiwa. Hata taifa dogo tulitaipiga Israeli. Mimi nawapeni maneno haya mkumbuke. Hata taifa dogo tulitaipiga Israeli, Mungu akishageuka kutaka kuwachapa Israeli. Lakini hivi sasa unabii haujatimia wa kupigwa kwa kuchapa kwa Israeli, yani mataifa yatapukuswa vibaya sana. Na ninarudia tena kwamba taifa lolote litakaloigusa Israeli halitakuwa salama yeye wala rais wao. Hivi ninavyosema, nasikitika kwamba uchokozi umeingia mpaka Irani na wao bila kujua Israeli ni jirani yao, wakajaribu kutuma mabomu nao 300. Mawili, mnafahamu hiyo historia ya juzi juzi hapa. Mawili yakadondoka, hayakuleta mauaji. Israeli walituma matatu tu yakaleta uharibifu na kuua moja baadhi ya makamanda pale. Lakini vita haikuisha hapo, Israeli wakanyamaza. Baada hapo kukatokea mlipuko ulioua watu 95. Nadhani utaona video sasa kwenye hiki ninachosema, ambacho kiongozi wa Irani akaapa anakwenda kuipiga tena Israeli, kuipiga tena. Kabla hajafanya hilo, nadhani umesikia unabii, utauona hapo ambao nilisema mwezi huu mataifa yenye majina I na R ni miongoni yatakayokumbwa na dhoruba na matukio ya ghafla yatakayofanya mataifa yao wapate huzuni na maombolezo. Irani, rais wake pamoja na waziri wa mambo ya nje. Sijui kama mnaelewa hii maana yake. Ni jambo la kusikitisha, lakini sijui kama mnaelewa kwa nini rais na waziri wa mambo ya nje na wengine. Waziri wa mambo ya nje ndiye angetakiwa amtahadharishe waziri wa ulinzi wa ndani wa Irani kwamba kwa ajili ya usalama wa kimataifa, kwa kuwa yeye ni waziri wa mambo ya nje, kwa ajili ya usalama wa kimataifa, hebu tusiipige Israeli, tunyamaze. Lakini badala yake alinyamaza. Mungu naye akaruhusu aingie ndani ya helikopta pamoja na rais ambaye yeye ndo ambaye video yake utaiona hapo, alikuwa ameapa kuipiga Israeli. Kabla hajaipiga, maskini rais wa watu amefia polini na helikopta. Hili ni jambo la kuhuzunisha, sio la kufurahisha. Naendelea kuwaonya mataifa, kama mnapenda mataifa yenu kukaa kwa amani, msiichokoze Israeli. Israeli ni untouchable country kwenye ulimwengu huu, ni taifa lisilogusika, limemeza na kula na kuyasaga mataifa mengi. Wao wanasimama na nembo ya simba kwenye ulimwengu. Mataifa mengine yote ni wanyama wengine, wao wanasimama na nembo ya simba kwenye ulimwengu. Ni untouchable country. Msijaribu kugusa taifa lile la Mungu, ni taifa la hatari. Mungu abariki sana. Watakaonielewa ni watu wa Mungu, wasio watu wa Mungu hamwezi kunielewa. Kwaherini.
و اما چه زمانی و چه مکانی، زمان و مکان در اختیار امت اسلامی و در اختیار نیروهای مقاومت خواهد بود.
The United States was not involved in any way. We have no reason to believe that Israel was involved in this explosion.
Why not?
We just do not have any information to believe that that's the case.
Historia. Sasa na majira ya Saudi Arabia niliyosema kwa mwezi huo wa nne wao, kwa mwezi wa nne ndio majira yatakayowahusu Russia mwezi huu, ndio majira yatakayowahusu India mwezi huu. Yaani hao wana kitu kama usaliti na matukio ya ghafla. Saudi Arabia mpaka ndege zilizuiliwa kusafiri. Sasa India, Russia, kote huko au nchi zote zenye majina I na R, matukio ya ghafla mwezi huu ya wanaweza.
Israel itaangamizwa kabisa iwapo itafanya shambulizi lolote dhidi ya ardhi ya Iran. Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya rais wa Iran Ibrahim Raisi, ambapo akiwa ziarani nchini Pakistani, rais huyo wa Iran Ibrahim Raisi alitoa onyo akipendekeza kwamba mashambulizi yoyote zaidi ya Israel katika ardhi ya Iran yanaweza kusababisha Israel kutokomezwa kabisa. Wakati huu taifa la Iran limeiadhibu Israel, rais huyo alisema, akimaanisha mashambulizi ya hivi karibuni ya angani ambayo yalishuhudia makombora 350 yakirushwa kuelekea Israel, ingawa karibu makombora yote yalinaswa na Israel na muungano unaoongozwa na Marekani. Iwapo Israel itafanya kosa lingine na kushambulia ardhi ya Iran, hali itakuwa tofauti na hakuna uhakika kama kuna kitu kitasalia katika nchi hiyo ya Israel, aliongeza rais huyo wa Iran. Onyo hilo linafuatia mvutano wa hivi majuzi ulioangaziwa siku ya Ijumaa wakati milipuko iliposikika Isfahan katikati mwa Iran. Vyanzo vya habari vilihusisha shambulio hilo na Israel, ingawa Teheran ilipuuzilia ukali wa tukio hilo na kuashiria hakuna mipango ya haraka ya kulipiza kisasi. Israel inaaminika kulenga ulinzi wa anga kwa maeneo mawili ya nyuklia ya Iran. Tarehe 13 Aprili, Iran ilijibu shambulio linaloshukiwa kuwa la Israel dhidi ya ubalozi mdogo mjini Damascus ambalo lilimuua kamanda mkuu wa kikosi cha Guards na wafanyakazi kadhaa wa IRGC. Katika hotuba yake mjini Lahore nchini Pakistan, akilenga kurekebisha uhusiano kati ya Iran pamoja na Pakistan baada ya mapigano yanayoendelea mpakani, rais huyo wa Iran Ibrahim Raisi pia alisisitiza kuendelea kuunga mkono Iran kwa Palestina na kuweka kama suala la heshima ya taifa. Rais huyo ambaye alianza ziara ya siku tatu nchini Pakistan Jumatatu alisisitiza dhamira yake ya kuongeza biashara kati ya mataifa hayo mawili hadi kufikia dola bilioni 10 kila mwaka. Hatimaye leo mapema asubuhi, vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimethibitisha kuwa Rais Ibrahim Raisi aliuawa katika ajali hiyo ya helikopta siku ya Jumapili katika jimbo la kaskazini magharibi mwa Azerbaijan Mashariki. Msafara wake wote akiwemo waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian pamoja na gavana wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmati pia waliangamia katika ajali hiyo. Mkuu huyo wa nchi alikuwa amesafiri hadi eneo la mpakani baada ya kuungana na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev siku ya Jumamosi kuzindua bwawa. Rais alikuwa ameahidi kutembelea kila majimbo 30 ya Iran angalau mara moja kwa mwaka, na mara kwa mara alisafiri kote nchini Iran.
Kulingana na vyombo vya habari vya ndani nchini Iran vinaripoti kwamba uchaguzi mpya wa urais utafanyika nchini Iran katika muda wa zaidi ya siku 50 zijazo. Na kwa wakati huu makamu wa rais Mohamed Mokhber atahudumu kama rais wa muda kwa sasa. Kutoka kwenye eneo la ajali, miili ya waliofariki katika ajali hiyo ya helikopta nchini Iran inasafirishwa hadi Tabriz kwa mujibu wa shirika la Hilali Nyekundu la Iran.